Hii ni K-News habari.
Wakulima tushikamane. Kwanza mwanzo wakulima wenyewe kutoka ngazi ya familia, lakini kwenda kwenye chama chetu cha ushirika cha msingi, tushikamane. Tushikamane na chama kikuu chetu, tuwasikilize maafisa wetu. Na mimi nataka niwaagize hapa watumishi wa halmashauri, afisa ushirika wilaya yuko hapa? Afisa ushirika wa wilaya, afisa ushirika, afisa ushirika. Yaani mimi nakuja hapa afisa ushirika afiki, ametangulia ghalani bila kusimama kwa wakulima. Huyu ni afisa ushirika gani? Hawa si ndio wana ushirika hawa? Lazima asikilize maelekezo haya. Kuna udhaifu mkubwa na maafisa ushirika wa halmashauri. Tumeshughulika na ushirika, lakini kila unapokwenda udhaifu ni maafisa ushirika wa halmashauri hawasimamii ushirika wa wananchi mmoja mmoja. Tunataka halmashauri, mkurugenzi hupo, maafisa ushirika lazima wasimamie ushirika ulioko kwa wakulima, kuanzia ulioundwa kwenye ngazi ya vijiji, ushirika mkuu kwenye wilaya yake. Hilo ni jambo lake, hiyo ndio kazi yake, hilo ndio jukumu lake. Hawa wananchi wanahitaji kila siku kupata elimu mpya ya mabadiliko na matakwa ya serikali kwenye ushirika yenye lengo la kuwapa faida wao, sio mtu mwingine. Hao ni wakulima wanavuja jasho, lazima liratibiwe na jasho lile lilipe kwa kazi anayoifanya. Hii ni kazi ya maafisa ushirika. Tuna mrajisi wa ushirika mkoa, yule ni wa Wizara ya Kilimo. Jukumu lake mkoani ni kuona kama ushirika wa aina zote unakwenda vizuri, lakini mwenye kazi mahususi ya ushirika ni afisa ushirika wa wilaya. Ndugu wananchi, leo niko hapa, baadaye nakwenda kwenye ushirika wenu mkuu, nitatoa mwelekeo wa namna ya kusimamia ushirika wa wakulima. Tunataka tujiridhishe hali hii ya kupata bei mzuri ilikuwa inaendelea na lazima isimamiwe. TAMISEMI kwa maana halmashauri ambako afisa ushirika yupo ndio yenye dhamana kwa wananchi mpaka vijijini, kuhakikisha wananchi wa vijiji wanaujua ushirika, wanasimamia ushirika wao na wanafanya kazi ya ushirika.
Hii ni K-News habari.